Ndupe ndupe.
Umefikaje kwenye ngome hii na umetokea wapi? Hii sehemu ni hatari sana, mtu akiingia humu atoki.
Mimi ni mgeni katika ngome hii, na hapo unaponiona nipo kwenye matatizo, nipo katika hali ya kujinusuru ili mradi niweze kupita salama kwenye msitu huu. Naomba unisaidie ndugu yangu.
Sawa, usitumie muda mwingi kujielezea. Hii sehemu sio salama, na kama ulivyojionea. Naomba unifuate.
Kachuke.
Naam mfalme.
Nani alimwelekeza Ndolela kule tulipo?
Ni wewe mfalme. Nakumbuka Pugi kipindi anakuletea taarifa kutoka kwenye ngome yako ya ulinzi.
Zambi na zambi,
Tokoli na tokoli.
Mfalme, nimepewa taarifa kutoka kwenye ngome yako ya ulinzi. Kazi uliowatuma wamefanikishwa.
Vizuri sana. Kazi ya kwanza imeshamalizika. Sasa namhitaji Kibole.
Sawa mfalme.
Ndipo wewe ulimjulisha dada yako kile ulichotaka kukifanya.
Ndolela, nilikwambia kwamba namalizana na zoezi la kwanza, kisha nakuja na la pili. Taarifa la kwanza nimeshalimaliza, sasa ninakwenda zoezi la pili.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Hapo ndipo alipotambua dhumuni lako nini, na ndio maana mpaka akafika kwenye eneo la tukio.
Mimi sikumshirikisha kwenye maamuzi, nilimshirikisha kwenye ushauri, na ndio maana sitaki kumshirikisha mwanamke kwenye maamuzi, kwa sababu yangetokea kama yale.
Buli.
Telebu.
Kaka, ulienda kumfungulia yule mtumio ulipomfunga pale? Maana nimekwenda sijamkuta.
Kibeti, hivi una akili? Lakini unachokizungumza kinatoka ndani ya kinywa chako, si ndio? Mkwala lumpa kisarakati. Nilikuacha wewe kama zamana pale. Unachoniambia mimi nashindwa kukuelewa.
Namaanisha hivi, labda nimekwambia ukweli, eh? Mkeo yuko wapi? Kamweka wapi? Na ndio maana ukamfungulia, eh? Alafu kaka pia niamini kama mimi mdogo wako, lakini unaponipa kazi afu ukienda kinyume na kazi unaonipa unaenda unamtoa.
Hey! Nilikuacha wewe kama zamana pale ya kumwangalia yule mtu. Sasa unavyoniletea hizo taarifa unanichanganya kidogo. Nilikwambia kae pale ikiwezekanika mpaka aweze kufariki. Na endapo atakapoweza kufariki, uweze kuniletea kidole chake cha katikati niweze kujisafishia meno. Mpinju ngajova akachopea mwenyewe. Mkubwa akosei na mkubwa akiomba anaomba kwa macho.
Hey!
Taarifa kutoka katika moja ya falme ulizoziteua. Mfalme Kidodombi amefanya mauaji kwa mwanahimaya wake, na ni baada tu ya kuitisha ngoma kwa ajili ya kumchagua malikia. Kweli alifanikiwa kumpata malikia, ila kwa bahati mbaya yule binti alikuwa na mahusiano na mtu mwingine katika himaya. Na Mfalme Kidodombi alipoligundua hilo, aliamua kufanya mauaji kwa huyo mwana himaya. Na huyo binti alipopata taarifa hizo, alichukua maamuzi ya kujinyonga.
Baada ya kuona kuwa mwanaume wake ameuliwa. Kwa hiyo mpaka sasa ni mauaji ya watu wawili yaliyotokea kwa mfalme Kidodombi.
Hii sasa imekisiri. Falme nilizoziteua nilikwisha wapa maelekezo namna ya kuweza kuitawala himaya zao. Inakuwaje wanakwenda kinyume na maelekezo niliyowapa hadi kufikia kufanya mauaji kwa wanahimaya? Hii sijapendezewa nayo, na pia nashukuru kwa kuniletea taarifa. Pia uendelee hivyo hivyo kuniletea taarifa kwa hizi falme nilizoziteua.
Sawa chifu, mimi naenda.
Telebu. Kijana, nenda kwenye mji wako. Nini tatizo?
Mfalme, mke wangu ananiuma sana, na ndo sababu ya mimi kunaona nalalamika kiasi hichi. Na siku ya pili leo mke wangu sijamtia machoni. Mfalme,
Hao ndo wanawake. Nadhani unafahamu Malkia nini amekifanya. Ulijaribu kufanya uchunguzi wowote ili ujue mwanamke wako yuwapi alipolala?
nilijitahidi katika uwezo wangu huo mdogo, kwa sababu muda mwingi sana nakuwa niko na wewe mfalme, muda mwingi sana nakuwa na majukumu yako wewe mfalme. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu kuweza kufika nyumbani na kuweza kumfuatilia mke wangu wapi analala.
Sawa, nitakupatia siku hizi mbili za kufanya uchunguzi, lakini katika siku hizo kila siku moja utumie masaa 3.
Masaa matatu.
Natamani siku moja mwanangu, na wewe ungekuwa miongoni mwa walinzi wa wafalme. Manake wengine ambao wamechaguliwa pale hawana muonekano wa kishujaa kama ulivyokuwa mwanangu. Mwanangu, una mwili wa kishujaa, muonekano wako unafaa kabisa na unapendeza kuwa mlinzi wa mfalme. Lakini hata hivyo bado tusikate tamaa, manake mfalme ametamka kesho kutwa anataka kuongeza tena walinzi, na hao walinzi watakaochaguliwa inabidi waingie porini wakawinde simba huko, waue simba, walete ngozi ya simba kwa mfalme. Sasa mwanangu, hii nafasi hakuna kuichezea, na wewe naomba uwe miongoni mwa hao watakaochaguliwa kuingia porini na kurudi na ngozi ya simba kuleta kwa mfalme. Si unajua mimi mama yako ni mtabiri pale kwa mfalme. Sasa nawe mwanangu, ukiwa mlinzi itakuwa vizuri sana. Naomba nafasi ikitoka tu na wewe uwe miongoni mwao.
Ah, mama, hapana. Mimi nilijua kwamba kuwa mlinzi wa mfalme ni lazima tu uwe shujaa na sio kwenda kuchukua ngozi ya simba porini. Lakini kwa hilo kama unatakiwa uende kuchukua ngozi ya simba porini, kwa kweli mama yangu hiyo hapana. Yaani mimi kabisa niingie porini, nikampige simba, nilete ngozi. Mama, bora mimi baki kwenye kazi yangu ya uvuvi ile ile. Huo uvuvi wenyewe naenda saa nyingine huko kuvua, lakini narudi na nimekosa. Afu leo hii mama uniambie niende msituni kwenda kutafuta simba.
Kwa nini unakata tamaa mwanangu? Usikate tamaa, thubutu kwanza. Unaweza ukaenda unarudi na ngozi ya simba. Usikate tamaa mwanangu, mbona unaonekana unaweza kabisa. Huwezi jua ya Mungu, unaweza ukaibuka ukawa shujaa mkubwa na kuja kuwa mlinzi mkuu wa mfalme.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nitaenda kwa sababu umeniambia kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akanisaidia na nikafanikiwa kuwa shujaa na nikawa mlinzi mkuu wa mfalme. Nitaenda mama. Mama, nimeshindwa kurudi na ngozi ya simba, lakini kitu ambacho nimekifanya, nilienda kumuua fisi na nikachukua ngozi yake ambayo ndio hii hapa. Sijajua kama nikipeleka kwa mfalme anaweza akanielewa na kuniona mimi ni jasiri, shujaa juu ya hili.
Rufiji, yaani umeshindwa kabisa mwanangu kupambana huko porini na kuleta ngozi ya simba kwa mfalme, unakuja na ngozi ya fisi.
Mama, nimepambana kadri ya uwezo wangu. Hebu niangalie mwanao jinsi nilivyo, lakini sijafanikiwa kuleta ngozi ya simba, nimeleta ngozi ya fisi.
Basi mimi nitalisimamia hili mpaka nihakikishe mwanangu unasimama katika ngome ya kifalme na kuwa mlinzi. Nitalishughulikia mimi hilo mwanangu. Viongozi wanatakiwa tu unikabidhi. Sasa usiwe mnyonge mwanangu. Nimekwambia nitalisimamia hili mpaka nahakikisha unasimama katika ngome ya kifalme na kuwa mlinzi.
Sawa mama, nashukuru kusikia hivyo.
Malkia, nilitamani kijana wangu awe mmoja kati ya walinzi wa mfalme katika ngome hii ya kifalme. Na mfalme alipotoa tamko kwamba anataka kuongeza walinzi, na walinzi ambao wametaka kuongezwa waingie porini na kurudi na ngozi ya simba, kijana wangu alikuwa mmoja wapo. Lakini sasa kijana wangu amerudi, ametapakaa damu, anakuja na hii ngozi. Na angalia hii ngozi ni ya fisi. Kwa kijana wangu ameshindwa kuleta ngozi ya simba. Mimi nachoomba Malkia, unisaidie kijana wangu awe miongoni mwa walinzi katika ngome ya kifalme. Naona aibu na fedheha kubwa, mtoto wa mtabiri katika himaya ya Radi ameshindwa kuleta ngozi ya simba. Fedheha kubwa kuonekana mwanangu si shujaa. Naomba Malkia nisaidie katika hili.
Usipoijua thamani yako, watu wanaweza kusaminisha wanavyotaka wao. Ni heri umejitambua wewe ni nani. Lakini wakati mfalme anapiga mbio, alikuwa anatafuta mashujaa pekee. Sasa unavyonipa huu mtihani ni mtihani mkubwa sana kwangu, kwa sababu mfalme hahitaji walinzi lele mama. Alichokuwa anahitaji yeye ni mashujaa. Kwani huyo kijana anaonekana vipi?
Ukimwangalia hivyo unaweza ukasema huyu kijana ni shujaa, lakini sivyo na anavyoonekana. Yaani yeye hajiwezi kabisa, kama marehemu baba yake.
Nimekuelewa. Kwa sababu tushaupata mwanzo, kuutafuta mwisho ni rahisi sana. Kinachotakiwa wewe nikutanishe na wewe kijana wako. Na kuhusu hiyo ngozi niachie mimi, nitajua cha kufanya.
Azambi anazambi, atokoi anatokoi.
Mloka,
Abe mfalme wangu.
ina maana haujapeleka taarifa nilizokutuma kwenye ngome yangu ya ulinzi.
Mfalme wangu akwanza samani, afu kingine kwa heshima na taazima anavua kofia ili unielewe vizuri. Mfalme Akidodombi baada tu ya kunipa yale maagizo, mimi nilivyotoka nje tu akitumbotumbo akanifuata akaniuliza, Mloka, mfalme kakupa kazi gani? Mimi nikamwambia haikuhusu. Akaning'ang'aniza, nikamwambia basi sawa. Nikamwelezea yale maneno matatu. Ish, hapo hapo tu nilivyomuelezea yale maneno akakimbia. Mimi nahisi lengo yake kunipindua akae kwenye nafasi.
Mtu nilikupenda, nikakuthamini, nikakuweka ndani ya moyo wangu, nikakupa jukumu la kupiga mbiu kwenye himaya, lakini wewe ndio umekuwa namba moja Unapita huko unatangaza kwamba mimi kinywa changu kinanuka kinyesi cha tembo.
Adu dunia. Mfalme,
Kibiti, mbona una dimbwi kubwa sana la mawazo linalopelekea wewe kukosa raha kabisa? Tatizo ni nini ndugu yangu?
Tatizo lipo. Nilitega mtego wangu na kanga kanasa. Kipindi nakwenda kumchukua huyo kanga wangu nilikuta manyoya tu. Sijamkuta huyo kanga na sijui nani amemchukua.
Kuvuja kwa pakacha. Usichokijua ndugu yangu, katika mtego uliotumia, labda hukutumia mtego imara. Ulitumia kamba nyembamba, ambayo kamba hiyo ukimtegea kanga, kama unavyofahamu, midomo ya kanga ni mikali sana. Kwa hiyo ameweza kukata ile kamba kwa urahisi mno.
Hivi umelielewa jibu langu?
Na wewe umeelewa vizuri jibu langu?
Nimelielewa kiufasaha kama nilivyolijibu swali lako.
nani kakwambia maneno kama hayo mfalme?
Aliyesema ni huyo aliyekufa bila ya hatia.
Maskini ya Mungu tajiri wa shetani. Mfalme wangu Kidodombi alinifuata mwenyewe nyumbani akaniambia, Mloka, mfalme Kidodombi anakuita. Na mimi nikasema ame shida, ame shida. Nilivyotaka kwenda tu hivi akanishika, akaniambia, Mloka, wewe sasa itakiwa uzibe mdomo ukiwa unazungumza na mfalme. Nikamuuliza kwa nini? Akasema, Mloka, mfalme akisikia unanuka pombe atajisikia vibaya, atakupiga. Nikasema afu kweli. Na kweli siku zile kwa nimelewa, sio kama sasa hivi sijanywa chochote. Ndio nilipofika pale mfalme, ndio nikawa najiziba hivi ili usisikie harufu ya pombe.
Ina maana amekwambia wewe ukija kwangu uzibe mdomo,
Hapo hapo shikilia.
alafu mimi ameniambia kuwa wewe unatangaza kinywa changu kinanuka kinyesi cha tembo.
Hey.
Amestahili kifo.
Yaani mimi nilikuwa nakufa anafariki na aga dunia na kuwa marehemu kabisa.
Inanishangaza sana kuona we bado una nia mbaya na Ngonja. Nilitegemea utakuwa msaada wa karibu sana kwa rafiki yangu Ngonja, lakini cha ajabu wewe na kaka yako ndio mmeshirikiana kwenda kumteka na kwenda kumfungia kule maporini pasipo kujua yule mtu ndo ana siri ya kila kitu kwa mambo ambayo umeyafanya wewe mwenyewe. Hivi unadhani Ngonja alivyobanwa na kaka yako na angejaribu kuongea ukweli kila kitu kuhusu wewe, wewe ungekuwa katika hali gani? Kwa sababu kaka yako anafanya haya yote kwa kuhisi kwamba Ngonja ndo anahusika na kila kitu, pasipo kujua kwamba wewe ndo mhusika wa kila kitu. Ama kweli mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Labda nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa umeitaka vita, mimi na Ngonja tutashirikiana kwenda kusema ukweli kwa kaka yako.
Kipo. Kipo. Ngoma ikivuma sana mwishowe upasuka.
Buli,
Telebu.
samahani, kwani wewe ndio Ndupe?
Nimebadili jina sasa hivi. Naitwa Msema Kweli.
Ah.
Mbona unajichekesha chekesha?
Amna.
Haya, unaweza kwenda basi.
Ah. Buli.
Telebu. Huyu binti anatoka kwenye koo ya nani?
Kikweli mfalme, sifahamu lolote kuhusiana na huyu binti, kuhusiana na koo yake.
Nimempenda jinsi alivyo. Anafaa kuwa malkia wangu.
Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ah, maisha yake ai no no no, shida zilipoanza bila kipimo, hofu yake mama limpa somo, na shilingi mkononi huko uendako. Ukitaka kuishi kuna mambo matatu. La kwanza, usile mpaka mtu akukaribishe mara tatu. La pili, mwanangu, usiingilie mapenzi ya watu wanaopendana. La tatu, epuka uongo, sema kweli, kuwa mtu mwema kwa dunia. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe.